Jinsi ya kuepuka makosa uanzishaji biashara mpya ni mwendelezo wa video za ujasiriamali zinazotolewa na Tan Business Channel. Ni muhimu ufahamu kuwa biashara huanzishwa kwa madhumuni ya kutosheleza mahitaji ya mteja yanayojitokeza. Kwa hiyo, hatua ya kwanza kabisa ni kufahamu mahitaji ya changamoto za wateja katika eneo unalotaka kuanzisha biashara. Video hii inaeleza jinsi ya kuepuka makosa unapoanzisha biashara kwa kutafakari mambo sita. Tunaomba subscribe huduma zetu ili usikose video za Tan Business Channel zinazotolewa kila wiki. Sasa hebu tuangalie mambo muhimu sita ya kutafakari kuhusu mahitaji ya wateja. Kufahamu mahitaji ya wateja, inabidi utafakari mambo sita yafuatayo. Moja ni kufanya utafiti wa wateja. Inabidi ufanye utafiti kuhusu wateja ili uweze kujibu maswali ya msingi yafuatayo. Wateja wako ni watu wa aina gani? Wateja wako eneo gani? Unawezaje kuwafikia hao wateja? Unafahamu mahitaji ya wateja wako? Unaweza kutimiza mahitaji ya wateja wako? Namba mbili ni wasifu wa mteja. Kuhusu suala la kufahamu wateja wako, inashauriwa utengeneze wasifu wa mteja au customer profile kwa Kiingereza. Wasifu wa mteja una mambo yafuatayo. Kwanza ni jinsia ya wateja, kama ni wanaume, wanawake. Pili ni umri wa wateja. Tatu ni kipato cha wateja. Nne ni mambo wanayopenda na wasiopenda hao wateja. Tano, malengo ya wateja. Sita, changamoto za wateja. Saba, matarajio ya wateja. Na nane ni tabia za ununuzi za wateja. Tatu ni eneo walipo wateja. Ni vizuri uchague eneo ambalo wateja wengi wanaweza kupatikana. Usije kuanzisha biashara kwenye eneo ambalo halina wateja. Kufahamu kama eneo lina wateja, itabidi ufanye utafiti au utumie tafiti zilizokwisha fanywa na watu wengine. Vile vile unaweza kupita kwenye eneo na kuuliza maswali wakazi wa eneo husika kuhusu biashara unayotaka kuanzisha. Nne, kuwasiliana na wateja. Wakati mwingine unaweza kuona wateja wanapatikana mbali na mahali ulipo. Kwa hiyo, tafakari jinsi utakavyowasiliana na wateja. Hii ni muhimu kwa sababu ni lazima uwasiliane na wateja, ndipo utakapoweza kuwa na majibu ya wasifu wa mteja na matakwa ya mteja. Tano ni mahitaji ya mteja au wateja. Hakikisha kuwa unayo majibu yote kuhusiana na mahitaji ya bidhaa au huduma za wateja. Mahitaji ya wateja yamegawanyika kama ifuatavyo. Kwanza ni bidhaa muhimu kwa wateja, yaani basic needs. Pili ni bidhaa zisizo muhimu kwa wateja, yaani luxurious items. Tafsiri ya bidhaa muhimu au isiyo muhimu kwa wateja inategemea sana aina ya wateja unaowalenga. Bidhaa kama gari inaweza kuwa ni ya muhimu kwa mteja, lakini pia inaweza kuwa sio muhimu kwa mteja. Vile vile inaweza kuwa kwa nguo, nyumba, chakula na kadhalika. Sita ni kuridhisha wateja. Baada ya kufahamu mahitaji ya wateja, kinachofuata ni kuhakikisha kama unaweza kujipanga kuwaridhisha wateja kwa kuwapa bidhaa wanazopenda. Hakikisha kuwa unawapa wateja bidhaa zile wanazopenda. Usiwape wateja bidhaa kutokana na wewe unavyofikiri wanapenda. Hili ni kosa katika biashara. Tumefika mwisho wa video yetu ya jinsi ya kuepuka makosa unapoanzisha biashara. Naomba subscribe huduma zetu ili usipitwe na video za Tan Business Channel zinazotolewa kila wiki. Asante na karibu tena.